Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi nianze kwa Zaburi ya 127 mstari wa kwanza hadi wa pili inayosema, Bwana asipoujenga mji wa ujengao wakesha bure, au Bwana asipoulinda mji, asipolinda nyumba, asipolinda chochote, walindao wakesha bure. Watu wengi wamesema kuhusiana korona, na mimi nasema tuendelee kuchukua tahadhari kama ambavyo serikali imekuwa ikituelekeza, lakini tusimsahau Mungu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, kama ulivyotuelekeza muda wetu ni mchache, na mimi napenda kupongeza kwanza kabisa Mheshimiwa Rais. Umesema tusitaje nchi, lakini sisi tulipokuwa nchi fulani mwezi Disemba kwenye mashindano ya mabunge ya Afrika Mashariki, tukipita mitaani na zile jezi zetu zimeandikwa Tanzania, watu wanasema Magufuli oye, na hao watu wenyewe hata Kiswahili hawakijui vizuri, lakini wasema oh, Magufuli oye. Mtu unastuka unageuka, kuna nani hapo? Magufuli oye, ni nchi ya watu. Kwa hiyo sitaki kusema sana, mnaweza kupata tu picha ya yale yanayofanyika, jinsi ambavyo yanakubalika mpaka kwenye nje ya mipaka yetu. Sasa wewe ambaye uko ndani na uyaoni, mimi sitaki ule msemo wa kusema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, hapana. Wala msimnyonge, mpeni tu haki yake, maana ukishamnyonga haki ataipata saa ngapi? Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kupongeza Mheshimiwa Waziri na timu yake. Wanasema uungwana ni vitendo. Hawa ni watu waungwana. Una jambo unaenda pale kwa katibu mkuu au naibu katibu mkuu wa afya au elimu au manaibu wake hawa, anakusikiliza kwa utulivu na lile lilokupeleka pale linapata suluhisho, hata kama sio kwa wakati huo, basi linatafutiwa namna ya kupata suluhisho. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa utendaji wa namna hii. Kweli wanamsaidia Mheshimiwa Rais, wanamsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanamsaidia Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tuendelee kufanya kazi kwa namna hii. Lakini pia sitakuwa natenda haki kama sitapongeza ushirikiano katika ofisi yetu ya mkuu wa mkoa wa Iringa, katibu tawala mkoa wa Iringa, lakini katika halmashauri ya mji wa Iringa, wa Mafinga, mkurugenzi, waheshimiwa madiwani, mkuu wetu wa wilaya pale Mufindi, na hata chama chetu cha Mapinduzi chini ya Comrade Yasin Daudi tunafanya kazi, na ndio maana kwa ushirikiano na uchapakazi halmashauri ya mji wa Mafinga ambao hata miaka mitano haijatimiza, kwa miaka mitatu mfululizo imekuwa katika tatu bora katika swala zima la elimu. Kwa nini? Kwa sababu tumejenga miundombinu ya kutosha, usimamizi umekuwa bora, lakini pia ushirikiano umekuwa ukituongoza. Hata hivyo, nina ombi moja. Wakati serikali inagawa walimu wa sayansi, halmashauri zote za miji hazikupewa walimu wa masomo ya sayansi na hesabu. Ninaomba, manake kuna ile dhana kwamba tulioko mjini pengine hatuna matatizo sana. Hapana, tuna matatizo na uhitaji, kwa sababu pia hata shule zetu zina watoto wengi sana. Kwa hiyo niombe serikali wakati itakapopanga walimu tena ijaribu kututizama na sisi halmashauri za mji. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza wadau ambao tunashirikiana nao wakiwepo shamba la Sawili Misitu na wakala wa misitu Tanzania. Tunapozungumza hivi kwa ushirikiano wanajenga bweni pale shule ya Luganga sekondari na shule ya sekondari Changalawe ili kupunguza distance ya watoto kutembea, hasa watoto wa kike. Napenda kupongeza na kushukuru. Tumepata kituo cha afya cha Ihongole na zahanati kadhaa sasa zinafanya kazi katika kipindi cha awamu toka imeanza kazi. Hata hivyo, ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iangalie katika kituo cha afya cha Bumilayinga. Tumekuwa tukiomba ni muda mrefu. Mheshimiwa Waziri, Mafinga wakati mimi naingia, kina mama wajawazito waliokuwa wanapata huduma katika hospitali ya Mafinga kwa mwezi walikuwa takriban 200. Ninapozungumza saizi ni 650. Kati yao 150 ni kwa operation. Kwa hiyo tukiboresha kituo cha afya cha Bumilayinga, maana yake ni kwamba tutapunguza mzigo katika hospitali ya Mafinga. Mheshimiwa Waziri, katika hotuba yako umesema kuhusu kuwezesha wananchi. Mimi napongeza vikundi vinapata fedha, vikundi vinafanya kazi. Lakini nikuombe, kwa sababu hii ni wizara mtambuka. Nimewahi kulisema hili hapa bungeni. Miji ambayo iko kando ya barabara Miji kama Mikumi, miji kama Ruaha Mbuyuni, miji kama Mafinga, tuone uwezekano wa kuwa na taratibu ambazo watu hao watafanya kazi masaa 24, wafanye uzalishaji, wapate kipato, wachangie pato la taifa. Kwa nini nasema hivi, Mheshimiwa Naibu Spika? Kazi ya dola duniani kote ni ulinzi na usalama. Sasa sisi tuwape hawa kina mama ambao tumewapa mikopo na vijana muda wa kutosha wa kufanya kazi. Jeshi la polisi kazi yao iwe ni kuwalinda wafanye kazi na biashara muda wote. Sisi tuna viwanda vya mazao ya misitu. Vijana wametoka msituni saa 5, anataka aende mahali akapate chakula, kumeshafungwa kwa sababu polisi nao wanatimiza wajibu wao kwa sababu ndio sheria. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, inawezekana lisiwe moja kwa moja kwako, lakini kwa sababu ni wizara mtambuka, tuone baadhi ya maeneo watu wafanye kazi masaa 24, watu wafanye biashara masaa 24. Tunashukuru mlituelewa kwenye swala la kusafirisha mazao ya misitu masaa 24, tunaenda vizuri, na mkija kufanya tathmini mtaona kwa vyovyote mapato yameongezeka. Kwa ili kunyanyua uchumi wa watu hao ambao tunawapa mikopo, tuwaache wajiachie wafanye biashara kwa mujibu wa utaratibu na kanuni, lakini wafanye kazi kwa muda wote ambao inawezekana. Baada ya kusema haya, wenzangu wamesema sana kuhusu TARURA. Hali ya barabara zetu kwa kweli tunaiona, pamoja na kuwa road fund haiwezi kutosheleza kama wengine walivyosema. Hapa katika takwimu yangu Mheshimiwa Waziri, TARURA itajenga barabara za lami kilomita 35 tu katika bajeti hii tunaoanza 2020-2021. Unaweza ukaona mgao ni mchache kiasi gani. Kwa mimi niombe serikali ni sikivu, ni tulivu, mkae muone kama kile kinachotoka kwenye road fund ni kichache, basi tuone tutapata wapi ili kwa kweli tuijengee TARURA uwezo, barabara walau zipitike kwa mwaka mzima, barabara zinazobeba mazao, zinazobeba mbolea, ambazo kwa namna moja au nyingine zinachangia katika kusisimua uchumi na kuongeza kipato cha wananchi wetu. Baada ya kusema maneno haya, naunga mkono hoja na Mungu atubariki wote. Kama nilivyosema, tuchukue tahadhari lakini tusimsahau Mungu.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.